Bwana, mambo safi kule Jangwani, naweza kusema hivyo. Kwenye klabu ya soka ya Yanga wameweza kukamilisha taratibu zote kwa wachezaji ambao wametokea nje ya mipaka ya Tanzania kuweza kuhakikisha kwamba wana vibali vya kuwepo hapa nyumbani nchini Tanzania kwa ajili ya kazi moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba Yanga Sports Club yanakufanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ama kwenye mashindano mbalimbali. Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Mkaribishe rafiki yako, ndugu yako na jamaa, umwambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Asante na ukaribie. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Unafahamu utaratibu ulivyo pale ambapo mtu yoyote, hata wewe ukisafiri tu kwenda nje ya nchi, lazima uwe na kibali cha kwenda kukaa hapo hata kwa siku ambazo utakuwepo. Maana yake ni kwamba lazima uhakikishe kwamba umekamilisha taratibu zote za kisheria ili kuwepo sehemu husika ama kuweza kuvuka boda. Otherwise labda uende mkoa kwa mkoa, lakini ukishasafiri kwenda nchi nyingine lazima uhakikishe kwamba unakamilisha taratibu zote ili uwepo kwenye nchi hiyo kulingana na sheria na taratibu ambazo wenyewe wamejiwekea. Ndivyo ilivyokuwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Pia mgeni anapotoka nje ya nchi, basi anahakikisha kwamba amekamilisha taratibu zote za yeye kuwepo hapa nyumbani nchini Tanzania, kwa maana ya kwamba mambo yote kuhusiana na vibali na kila kitu lazima kiwe kimekaa vizuri. Ndivyo ilivyo sasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu ama kwenye soka kwa sasa hivi nyumbani nchini Tanzania, timu zetu zimekuwa zikiingiza wachezaji wengi ambao ni wa kigeni. Kwa hiyo haya yanatakiwa pia yawe yanaangaliwa, lazima uweze kukamilisha taratibu zote mapema ili wachezaji wako ama mchezaji wako asizuiliwe kuingia, na atakapoingia basi aendelee kuwa huru. Yanga Sports Club ama Young Africans pamoja na uongozi wa Yanga umefunguka kuwa tayari umekamilisha swala la vibali vya kazi na makazi kwa wachezaji wao wote wapya ambao wamesajiliwa msimu huu. Nyota wa kimataifa ambao wamesajiliwa na kikosi cha Yanga, ngoja nikukumbushe, ni pamoja na Patrick Sibomana, Juma Balinya, Maybin Kalengo, Farouk Shikalo, Isa Bigirimana, Lamine Moro, Sadney Urikhob na Mustafa Suleimani. Wachezaji hao baadhi wameshaanza majukumu yao kwa kuwa kambini mkoani Morogoro ambako kikosi cha Yanga kiko kinaendelea na mazoezi ama kinaendelea kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu na kuelekea kwenye michuano mingine ambayo timu hiyo itakuwa ikishiriki, ambapo Urikhob tayari ameshawasili pia, huku Shikalo akiwa bado hajawasili nchini. Na taarifa ambazo ninazo ni kwamba Shikalo yuko kwenye Kagame Cup, na baada ya Kagame Cup kumalizika basi atarejea na atajiunga na kikosi cha Yanga. Makamu mwenyekiti wa kikosi hicho, namzungumzia Fredrick Mwakalebela, anasema kuwa nyota hao wote wapya wa kigeni wamekamilisha taratibu zote za vibali vya kuwepo hapa nyumbani nchini Tanzania. Wacha ni mnukuu Fredrick Mwakalebela, anasema hivi: mpaka sasa wachezaji wetu wote wapya tumekamilisha vibali vyao vya kufanya kazi pamoja na makazi, hivyo hatuna tatizo lolote kwa upande huo. Sababu ni jambo jema kufanya utaratibu mzuri mapema ili kuepusha migongano ya hapa na pale, kama ambavyo ilizuia utata kule uwanja wa ndege kwa Sadney na akashindwa kutua nchini siku ya Jumatatu. Alipata usumbufu kutokana na utaratibu wa huko kwao, alionekana kama vibali havijakaa sawa, lakini alikuwa navyo vyote pamoja na mkataba wake, amezungumza Fredrick Mwakalebela. Naishia hapo kumnukuu Fredrick Mwakalebela, na hizo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia ni taarifa njema kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa kikosi hicho kwamba wachezaji wote wa kigeni ambao wameingia, taratibu zimeshakaa vizuri na wote hawana tatizo. Kwa hiyo hakutakuwa na mgongano wala msuguano wa aina yoyote. Tutaenjoy ama wanachama pamoja na wapenzi wa mashabiki wa Yanga wataenjoy kuwaona wachezaji hawa pasipokuwa na tatizo lolote. Huu ni wakati wako wewe uweze kutuambia maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini endelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi Zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ni ruksa pia kuweza kushare na ndugu jamaa pamoja na marafiki, na uwakaribishe, uambie hapa ndo sehemu pekee ambayo anaweza kufahamu taarifa mbalimbali. Asante na heshima kwako wewe ambaye unatuelewa na bado unaendelea kutufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na kutakia wakati ulio mwema.